Sana kwa sababu sio mimi niliomlea.
Ai, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kesi zake ziende kwa mtu ambaye anahusika kuzungumza naye vizuri.
Anamalizia.
Lakini Barnaba akiniletea kesi za RAYA mimi, hasa mimi najua RAYA sababu nilimfundisha vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakaa naye chini nitamwambia, wewe mtoto, wajitie ukiziwi au?
Sawa sawa. Mm. Mm.
Usijifyatue wewe. Huyu ni mtu wako, tulizana. Yaani hivyo.
Asijitie ukiziwi.
Asijitie ukiziwi usiokuwa nao.
Ila kuna mengine bwana Makimbo, mfano inaweza ikatokea tu RAYA labda kapigwa na nini, we mzazi pamoja na kwamba Barnaba kafundishwa huko, lakini mwanao ndo anakuja mama hivyo, yani kama unafanyaje?
Mm. Kapigwa kwa mfano.
Kupigwa ile sasa ni kesi nyingine, lakini nafikiri sidhani kama watafikia huko na Mwenyezi Mungu atawanusuru, kwa sababu the way nilivyomtengeneza mtoto wangu sidhani kama
Mm.
Asante.
anaweza akafikia mpaka kupigwa na mume wake au na huyo mchumba wake, sidhani.
Mm, mm. Mm.
Maana ana nyama ya ulimi
Kwa nini kwanza ampige? Kwa nini kwanza ampige?
Mm.
Anampiga kwa sababu ipi?
Mm.
Mm.
Wakati kama kapandisha pressure, mke wangu umekosea, mke wake atarudi chini.
Mm.
Atamwambia mume wangu, basi kama nimekukosea nisamehe mpenzi wangu.
Mm.
Hapo atakapokuwa mume wake tena, mume wangu nisamehe, yameisha, basi maisha yataendelea.
Mm.
Unajua kupigwa na sometime wanawake tunataka wenyewe kupigwa.
Mm.
Sababu unapokuwa umekosa alafu bado mdomo mrefu, kwa nini usipigwe?
Mm.
Lakini unapokuwa umekosea utakiwa urudi chini. Na maisha siku zote ya ndoa ni kama pedali za baskeli. Mmoja akiwa juu, mmoja anakuwa chini. Lakini zote zikikaa pamoja hivi hamwezi kwenda.
Kama kakosea yeye, je, Makimbo, wanakosea wenyewe alafu wanakuwa wanaleta ubabaifu, hiyo ndio inayouma mtu unajikuta.
Ukikosea wewe sasa watakiwa ujirudi. Kama tayari ni mtu wako unempenda, ushajua huyu ni maisha yangu.
Ah, kama kakosea yeye, mwanaume ndo
Yeye mwanamke.
mwanaume.
kakosea.
Mwanamume kama akikosea inabidi yeye ashuke yeye sasa.
Ndo hataki.
Hapana.
Mm.
Lazima ashuke.
Ndo wengine hawatakiki, hawataki.
Ndo hawataki sasa kushuka, ndo unajikuta na wewe sasa ndio unakuwa mkali.
Mm.
Sasa wanaume unapokuwa ushakuwa na mtu wako ushamchagua, yaani unatakiwa kama unamkosea mtu wako lazima ushuke.
Mm.
Sababu hakuna mkate wowote kwenye chai, lazima ulainike tu. Na mwanamke yeyote anapenda kubembelezwa, anapenda kuambiwa samahani mke wangu, pole mke wangu, nimekumisi mke wangu.
Sawa sawa. Mm.
Hayo ndio mahaba.
Mm.
Mm.
Lakini sio wewe mwanamume unakuwa uko juu tu kama vile mjeshi au nini, papa papa,
Eti.
Mm.
utakiwi. Utakiwa hata mwanamume ukikosa ushuke kwa mkeo. Si ndio mkeo?
Mm.
Mm.
Si ndio mwanamke wako unamchagua? Shuka. Kwani ukishuka kuna tatizo gani jamani?
Mimi ndo nashangaa.
Hapo sasa.
Mama Kimbo.
Unapungua nini?
Unapungua nini?
Mm.
Ukimwambia mke wangu nisamehe au mpenzi wangu nisamehe, kuna shida? Haya, niambie
Hakuna.
Hakuna shida.
Mwijaku, una habari gani?